Jamii imeaswa kuwa na ushirikiano katika kumlinda mtoto dhidi ya vitendo viovu, kwani usalama wao ni jukumu la kila mtu. Hayo yamesemwa na padri wa kanisa Anglican Dinari ya Korogwe, Father Emmanuel Francis Mwandamizi, katika hafla ya kukabidhi vifaa mbalimbali vya shule kwa watoto wa kituo cha maendeleo ya mtoto na kijana kilichopo kanisa Anglican mtaa wa Kung'aa kwa Bwana Msambiazi wilayani Korogwe.
Kubwa zaidi, tunatakiwa kuwa na ushirikiano katika swala la kumlinda mtoto. Ulinzi wa mtoto ni jukumu la kila mmoja wetu. Si kwamba tunapaswa kuwalinda watoto wetu tu tuliowazaa ama watoto wale ambao wako majumbani mwetu tu. Swala la ulinzi wa mtoto ni swala letu sote na ni swala la kumlinda mtoto yeyote yule ambaye anaitwa mtoto. Tuna wajibu wa kumlinda. Kwa hiyo lazima kanisa, wazazi na jamii kwa ujumla tutoe ushirikiano katika zoezi la ulinzi wa mtoto. Popote pale unapokuta ama unaposikia taarifa za unyanyasaji wa mtoto ama matukio yoyote yanayohatarisha usalama wa mtoto, ni wajibu wako wewe mzazi ama mlezi kutoa taarifa bila kujali kwamba huyo ni mtoto wa jirani ama ni mtoto wa maeneo gani.
Msimamizi wa kituo hicho Bi Mary Msendekwa ametaja vifaa vilivyotolewa na thamani yake.
Hapa kuna t-shirt za kituo watakazovaa siku za Jumamosi, kuna mabegi ya shule, kuna viatu, kuna madaftari na vifaa vya shuleni, kuna sare za shule. Na vitu vyote hivi vina jumla ya thamani ya shilingi 16,408,000. Amina.
Baada ya kupokea zawadi hizo, baadhi ya watoto wamesema.
Naitwa Shatibu Saidi. Kwanza namshukuru Mungu kwa zawadi hizi nilizopewa. Mungu awabariki, azidishie apate kingine tena. Zawadi hizi zitanisaidia katika masomo yangu, zimeniongezea hamasa kusoma kwa bidii na kuandika kwa bidii.
Naitwa Palace Venus Majula. Zawadi hizi naona wametusaidia sana, hasa katika upande wa shule, wametuongezea vifaa na nina imani zawadi hizi zitatushawishi, tutasoma kwa bidii na nina imani tutafaulu.
Kwa upande wao, wazazi akiwemo Mzee Martin Salehe Shenyagwa wameahidi kufanyia kazi ushauri waliopewa katika makabidhiano ya zawadi hizo za watoto wao.
Tunapenda kumshukuru mchungaji kwa kauli aliyoitamka na kutukumbusha nini wajibu wetu. Jambo la pili, tunaahidi kama wazazi tutatekeleza kwa vitendo kusimamia watoto wetu wajielewe na wakae katika misingi inayotakiwa ya kumshukuru, kumwangalia Mungu. Nikiwa kama mzazi namshukuru Mungu kwa kweli, vitu tulivyopewa tutavilinda, tutavitunza, sababu hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Hatukutegemea kama tupatiwa vitu kama hivi vya kutusaidia katika malezi ya watoto wetu. Wengine hatukuweza kupata bahati ya kuweza kuwanunulia hata senti 5, lakini sasa tunaahidi tutavilinda, tutavitunza na tutavisimamia viende vikafanye kazi kama ilivyotakiwa. Kwa hiyo kuanzia sasa nitakuwa wa kwanza kuwa mlinzi wa vifaa hivi vya mtoto. Tunaahidi hayo.
Kwa majina naitwa Elizabeth Festo Kasembe. Basi tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya tendo kubwa ambalo linafanyika katikati ya kanisa letu siku hii ya leo. Tazama, mnaona kama jinsi zawadi zinavyoendelea kutolewa kwa watoto. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama wewe mzazi umepewa jukumu la kuendelea kumwangalia huyu mtoto, hata kwa vitu ambavyo amepewa hapa kanisani, daftari, mabegi, viatu, na t-shirt. Kwa hiyo unatakiwa wewe kuwa ni mlinzi wa mtoto, kumuhimiza kwenda shuleni kila wakati na usafi.
Kutoka katika viwanja hivi vya kanisa Anglican mtaa Kung'aa kwa Bwana Msambiazi, mimi ni Martin Mhina wa TKFM Habari.